Mimi hakuna mtu anayenipenda, hakuna.
Si ufe bwana.
Ah, ah.
Sasa we jamani, jamani,
Na huyu anasema atakufa, kwani kuna ndugu zake hawajafa?
Wamekufa.
We si ufe.
Mwenzangu, yani kwa kweli wewe tu ndo unaweza kunisaidia.
We vipi?
Kwanza hapo unamkosea Mungu tayari. Kwa hiyo ukiomba msaada jamani, jua kwamba Mungu amekupa mtu sahihi wa kukusaidia kwenye hiyo changamoto yako.
Mungu shamkana sasa,
Asipokusaidia huyu usikate
Atakuja
atakuletea
tamaa na
mwingine.
mwingine.
usimkasirikie wala usimnini, usimchukie. Maana mwingine usipomsaidia, nakwambia yule umeona Umeona Unajifungia mwenyewe milango ya Mungu kukusaidia.
Unafuta namba yake unaanza kumsema vibaya. Shoga unasemwa. Ana roho mbaya yule, anajifanya ajishaua. Kisa yeye tu ajiweza. Najiweza nimejiumba mie.
Na ndo nasema mwisho wa siku utavunja undugu, utavunja urafiki, umeona eh? Kwa sababu ya kutokuwa na subra.
Habari ndio hiyo. Mwenye kusikia asikie, na si tumesema, na wala sio kwa ubaya kama ambavyo anasema Mwana FA na Harmonize.
Tupumzisheni jamani. Kwa kweli. Mama Mia. Acha analea mtoto peke yake.
Vizuri. Au saa nyingine mwanaume kamwacha pesa ndogo matumizi.
We.
Hivyo ndio kaja. Yaani nakwambia tungepata mambo pale.
Tungepata stori jinsi ya Usigeli alivyomtenda.
Mimi nikamwambia Rita, hii ni design ya mtu fudenge fidedingo.
Nyie.
Maana kuna mtu wetu wa karibu sana na yeye mama ana hiyo mama apenda matatizo yeye.
Napenda kutia huruma.
Matatizo ana wewe, lakini wewe nyie hamna matatizo.
Ah, ah. Anataka dunia nzima isimame.
Isikilizeni na wale wako usipomsaidia.
Sasa jamani, kuna watu huwa wanafata watu mbalimbali, wanafata ndugu zao, wanawafata watu wa karibu, wanafata jamaa zao, katika kueleza shida zao na wakitaraji kwamba watawasaidia.
We. Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Unakuta mwingine kwa mfano mimi kama nina matumaini kwamba ninajua kwamba labda nina jambo pengine na lile jambo labda kile ninachotaraji kupata kwa mfano ni pesa, na kwenda tu kikiweka sina kitu cha kufanya kwa wakati huo, naweza kukupa matumaini kwamba bwana, hebu tusikilizie, pengine labda baada ya wiki mbili ama mwezi, pengine nitakuona ndugu yangu.
Ndio.
Sasa na kuna ile nyingine, mwingine atashindwa pengine kukusaidia kwa pesa, atakusaidia kwa mawazo.
Kwa mawazo.
Ama mwingine atakuelekeza sehemu nyingine ambayo ana hakika kule ukienda ukaeleza shida yako unaweza ukapata msaada.
Unaweza ukapata msaada.
Sasa kwa hawa ndugu zetu wanaotuomba msaada hawana subra. Sijui msikilizaji ushawahi kukutana na hicho kitu.
Rita nafikiri nimemkuta, maana sio kwa mguno huo.
Haki ya nani? Najuta.
Hawana subra. Unajua kwamba subra kwanza ni ibada,
Kwa kweli.
Yeah, you are right.
na subra ina malipo, na mwenye kusubiri jamani, huyo Mwenyezi Mungu yeye moja kwa moja
Inavuta heri.
Anamtunuku.
anamtunuku. Sasa wewe yani watu unajua hata kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu, wewe leo eti wewe leo uanze miaka pengine miaka 20 ulikuwa muombe Mwenyezi Mungu. Leo umeanza kumuomba Mwenyezi Mungu, unataka leo akupe.
Na leo leo hii ujibiwe, upewe.
Kuna wenzako wanaomba kila siku, wanaomba kila sekunde, wanaomba yani kila nukta yeye anamuomba Mwenyezi Mungu, na bado Mwenyezi Mungu hajamjibu, kwa
We hajapata.
Hajajibiwa bado.
sababu anajua wakati wa kumpa majibu huyu haujafika, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anajibu kwa wakati.
Na ndo subra inapoingia unapoiongelea wewe.
Sijui unanielewa uzuri. Sasa lakini mwingine yeye anataka, ndo wale unakuta mwingine mama leo kaombewa huku, mama kesho kaenda kule, mwingine anabadili mpaka dini, leo
We.
Hata imani ina
yuko dini, mama kesho kule, kisa oh nimekaa huku namuomba Mungu sipati, lelele lelele lelele.
majibu sipati kabisa, naona nachelewa.
Mwingine sasa, oh dada, mimi nilijua wewe hapo mtu na roho safi, dada ninakujua wewe mtu wa imani, lakini dada tangu nilivyokuomba nimekueleza shida yangu, dada umeniblock na kuniblock, dada unanimute, dada nakupigia simu upokei. Sasa wewe una hakika kama mimi chai asubuhi nimekunywa?
Na
Nyie.
umeona na amekublock ni kwa sababu tu umeshakuwa kero sasa.
Ngoja niwaambie kitu msikilizaji. Hakuna mtu ambaye hana matatizo, sema yanatofautiana.
Ni kweli.
Naam.
Na usije ukaona kama wewe tatizo lako ndio kubwa sana kuliko la mwenzio.
Ya wenzako.
Kama hasemi tatizo lake ni vile tu ana ile kaba tunaita subira ambayo Yusta ametoka kuidokeza hapa.
Zungumzia.
Jamani, unapoenda kuomba kwa mtu msaada uwe na subira, kwa sababu kwa wakati ule ambako wewe unamfuata huyu mtu kumwomba msaada, yumkini hajakuambia hali yake iko vipi.
Yake, yeah.
Mimi jana niliwaambia hapa nilikuwa na shilingi ngapi?
Ndio.
Nilikuwa na shilingi ngapi jana?
Buku
Buku
Buku nimetoka nalo nyumbani, lakini kwa sababu ninakaba nilivuta subira, nikasema hii nisianze, maana kuna pressure ilikuwa inanisukuma nikamgongee jirani yangu saa 12 nimuombe nauli, nikasema hata haiwezekani, sio kweli.
1000. Ndio. Asubuhi. Sio kweli.
Kwanza nitakuwa nimemsumbua, alafu sijui na yeye yuko katika hali gani kwa wakati ule, kwa sababu hii mimi itanifikisha kazini.
yukoje kwake ukoje?
Kule na udugu wangu, ikishindikana kwenye michongo ambayo nimeiseti, nitagonga hodi kwa Yusta, kwa Asha, kwa Anasombida.
Ndio.
wanaweza wakanisaidia. Kwa hiyo nikaepuka ule usumbufu wa asubuhi asubuhi kwenda kwa jirani, kwenda kumgongea ili anisaidie tu kwa sababu mimi na shida zangu. Nikakuta hana, inakuwaje? Unakuwa umemsumbua mtu
Kweli.
Ni kweli.
wa watu pale. Kwa hiyo jamani, unapoomba msaada kwa mtu, acha usumbufu, vuta subira, uwe na lugha zenye nidhamu wakati unawasilisha lile ombi lako kwa huyo mtu.
Subra.
Na za kutia moyo pia.
Sasa wewe umekuja na za kutia moyo. Sasa wewe umekuja kwangu mimi kuniomba msaada, nikakwambia ndugu yangu mimi siko sawa kwa wakati huu, ila naamini kuna mahali fulani yumkini ni tutapata huu msaada ambao unauhitaji, na nikakukutanisha na yule mhusika
Ndio.
Ndio.
ambaye mimi nimeamini kwamba mimi siwezi kukusaidia, lakini yeye anaweza akakusaidia.
Yeye akakusaidia.
Sasa tena tumeshatoka, tumeongea, tumekubaliana vizuri, yule wote kwa pamoja katuambia tuvute subira, atatukutanisha na wadau wengine. Kwa mfano sasa hata siku haijaisha jamani, unaanza yaani mmeachana tu hapo, 2 hours later,
Ehe. Hilo jambo
halo dada Chuwalo, vipi sasa yule mtu kasemaje?
Halo.
Imagine hata hujampa muda.
Sasa kasemaje hiyo vipi jamani, mtu katuambia hivi tumpe muda, subiri kwanza. Kwa hiyo hajajibu chochote. Haya sawa, umekata simu, message zinaanza sasa. Yaani dada, mimi nitajiua kwa kweli, hili tatizo nililonalo, unajua ndugu zangu hawajanisaidia, sijui nani hajanisaidia.
Kufa. Umeambiwa utaishi milele.
Dada wewe tunakutegemea. Sasa unanitegemea mimi, my God.
Hapana.
Alafu huyo mtu, angalia tabia yake ilivyo huyo mtu sasa.
Hey.
Oh, ndugu zangu hawajanisaidia. Oh, babangu hajanisaidia. Oh, kakangu hajanisaidia. Na kutegemea wewe. Kwa hiyo na wewe usipotimiza lile tarajio lake, na wewe anakuweka kwenye listi.
Uko kwenye listi.
Ndiyo ya watu ambao
Watu
Rita hajanisaidia.
haujamsaidia.
wabaya, watu wabaya kabisa.
Sijui unanielewa vizuri.
Jamani,
Yaani huyo ana tabia mbovu chafu.
kwa kweli, yani unapoomba msaada uwe na subira, uwe na nidhamu kwamba fanya kwa kuotea otea kidogo.
Sijui unanielewa vizuri. Alafu pia unapoenda kuomba, unajua kwenye kuomba kwanza kuna mawili.
Either upate au ukose.
Kukubaliwa, kwanza kwenye kukubaliwa ama kukataliwa.
Ehe.
Lakini pia unapoenda kuomba kwa mtu usiende na, yani usiende na ile kwamba bwana ndio nishapata.
Ehe.
Kwamba bwana eka 50-50. Kwamba bwana ninaweza nikapata,
Ndiyo, 50 kwa 50.
Au la, kakosa.
ninaweza nikakosa. Sijui unanielewa uzuri.
Ndio.
Sasa wewe unakwenda kwamba oh, kwa sababu bwana Asha mimi huwa namsikia radio, nikimueleza shida yangu lazima atanisaidia.
Anaitatua hapo hapo.
Limeisha.
Kumbe na yeye Asha ajala usiku.
Sijui unanielewa vizuri. Tumbo hapo ukimsogelea hapo mama unasikia anafanya brrrr, brrrr.
Na nguruma tayari. Tunasema ana minyoo.
Sijui unanielewa vizuri.
Jamani.
Hebu jamani sikiliza nikwambie, kama wewe una matatizo basi jua na mwenzako naye pia matatizo.
Anayo, ndio.
Ndiyo.
Ni kwamba tu ni vile hajakushirikisha wewe, na yeye wapo watu ambao pengine kawashirikisha, na hata kwenye kushirikisha kwake pia alikuwa na subra.
Kwa kweli.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Na huwa atarajii kwamba eti kwamba kwa sababu yule naye pia ni binadamu, pengine wakati unamtafuta labda yule mtu yuko kwenye maradhi ama yuko kwenye changamoto mbalimbali, sio, unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Sasa unakuta kwa mfano sasa hivi shule zimefunguliwa, mtu mimi anakuja nataka nimwazime ada, wallahi wa bilahi, hata kama nao sikupi.
Ndiyo. Kwa sababu ulikuwa una muda wa kujipanga, kwa sababu sio swala la dharura.
Kwanza ada sio msiba, ada sio msiba, ada sio ugonjwa, sio, unanielewa vizuri?
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wengine wanakaa tu ile yupo Rita nitamkopa, atanikopa, anabweda, sio, unanielewa vizuri?
Anasikilizia, anakula tu, anabukanya, sikukuu hizi kala we.
Ananyomoa pale kwenye ada ile, ananyomoa kama kilikuwa 30,000 mama ananyomoa kwanza 10,000, nitakirejeshea.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Sasa anakuja kutaamaki tarehe 9 hiyo hapo.
Alafu ndondondo si chururu imeisha.
Anaanza sasa, kuwa na ndugu alofanikiwa haina hata maana. Yaani kufahamiana na watu nakwambia, anaanza mistatasi. Yaani this year I delete. Na mimi mwenyewe nakudelete pia.
Na sio tu ada, mpaka kodi ya nyumba.
I delete you.
Yaani ni makosa sana hata kodi ya nyumba kwenda kuomba msaada ulipiwe kodi.
I delete you.
Kusema za ukweli ni makosa, kwa sababu wewe umeshajua hii kodi yangu mimi inaisha mwezi wa 8.
Ndio.
Umejipanga vipi? Acha usumbufu. Acha usumbufu. Kisa mmezaliwa tumbo moja, basi yeye ana mtoto mmoja, wewe una watoto watatu.
So what?
Sasa kwani hao watoto watatu nilikwambia uzae watatu kama uwezo wa kuwahudumia huna?
Kama ulivyofanya jitihada ya kuwaleta, fanya jitihada pia ya kukidhi mambo yako.
Eti jamani ni kuwatunza na kunini? Jamani, ukiomba msaada relax. Kama unaulizia ulizia basi kwa adabu.
Sio una message alafu message wanaandika kaa gazeti la Nipashe nakwambia.
Alafu nakuulizia kwenyewe. Subiri, nakuulizia kwenyewe. Sio wewe umeenda kumwomba mtu asubuhi, jioni tena unamuulizia.
Umeona eh?
Mpe time.
Mpe muda hata siku 3, hata wiki.
Hata wiki mbili kwanza kaka.
Sasa wewe mtu mimi kuna mimi sitakaji ta fulani mwenzangu, unajuaga miruzi tu inanifungaga kichwa.
Ehe. Muda umepita. Ndio.
Sasa ta fulani zile zingine pia huwa sipendi. Mimi mtu akinini nimeshakwambia ha sawa. Kama haiwezekani nakwambia bwana hilo haliwezekani.
Ndio.
Na kama linawezekana nakwambia bwana linawezekana. Sasa nimeshakwambia naambia ngoja sasa nipe muda nilifanyie kazi. He? Mama unanipigia mara ya kwanza.
Ndio.
Nitakusikiliza afu sikujibu. Sasa nitakaa kuna alafu ukinipigia tena nakwambia bwana sikiliza.
Alafu sasa anafika mbali zaidi Yusuf.
Sikiliza mimi nina figo yako. Sasa huu msaada unataka ama kitu gani?
Sasa
Sina basi katafute mtu mwingine.
unamvunja moyo.
Imekuwa lazima.
Ah, wanauzi.
Unamvunja moyo. Ila jamani, sasa itabidi ifikie wakati iwe hivyo, kwa sababu mtu anavuka hadi mipaka, kaomba msaada au hujamsaidia, anakufuata mpaka kazini.
Eti.
Kama anakudai.
Anakusubiri nje.
Kisa unajua ofisi yangu.
Kisa unajua ofisi yangu jamani.
Alafu
Na mtu wa hivyo akipajua nyumbani kwako mama,
We.
isha
usiku wa manane akupigia
Anakufuata sasa dirishani
Darita. Darita dirishani. Darita. Darita. Nishai kumkaushia mtu hivi wallahi. Yusta.
mpaka na banja.
Yusta. Namsikia uzuri, namsikia uzuri.
Anakuingiza kakoma sana.
Nishajua huyu mama nimeuchuna nimekausha kau.
Ushajua ushetani au kibwengo.
Na muda wewe nilikuwa nasikiza na naangalia TV mama nikamute sauti nikaishusha piu.
kama haupo
Ndio.
Ajue kwamba makusudi yake kasikia sauti iko juu. Sasa mimi nikaipunguza.
Ndio.
Shua.
ili asikike vizuri.
Ili nimsikie vizuri anavyoita na wala sijamuitikia.
Na uitiki.
Wewe usiku unakuja na moyo wako mimi umeshindwa kupumua wewe.
Hapana kwa kweli.